Mi na analogy yangu fulani natumia ambayo wagonjwa wengi wanifahamu. Mtu atasema mimi nina sukari lakini ninaalikwa harusi, kwa hivyo nina insulin yangu, nitapiga biriani yangu, nikimaliza pale pale nitapiga insulin. Unaona, mimi leo ni Ramadhani, Ramadhani hivi nisile kitu cha sukari, insulin natumia vizuri, nikimaliza napiga insulin. Sasa hapa nitawapatia kitu ambacho ni very important. Mfano, kukiwa kutakuwa na maandamano, okay. Maandamano JCU akamwagwa, okay. Wale JCU wakija watatembea Digo Road. Kuna wale ambao waizi watajificha kwenye kichochoro. Wale wakija kama askari hawaingii vichochoro vote.
Kweli.
Kuna kichochoro fulani hawatopita. Okay? So watasafisha hii barabara waone hakuna shida yoyote.
Kumbe kuna wengine.
Yule mwizi amejificha pale ndani. Unaona? Kesho kuna maandamano mengine. Atatoka, atajua mimi nitapigana kisha nikimbia najificha kichochoro fulani hawatokunipata.
Kweli.
So yule afanyaje? Atengeza kijumba chake pale. Okay? So mwenziwe akimuona yuko pale atafanyaje? Atakuja naye, atakuja, atakuwa keti pale.
Atamfuata.
So itakuwa wakipiga mawe kisha wenda wajificha mahali. Wale askari wakija wasafisha the main highway. Okay? Kisha after some time, tuseme imechukua kama muda mwaka mmoja, kile kichochoro kitakuwaje? Kitakuwa kimejaa wahuni ambao wanajificha pale, au sio?
Kweli.
The same analogy goes to blood management, I mean sugar management. When you have hyperglycemia ama sugar yako iko juu, ile insulin ikija yasafisha the blood stream, zile main ones. Sasa kuna some sugars zinaenda zajificha kwenye macho. Okay? Zile hazitaonekana, zajificha kwenye nerves, ndani ya nerves.
Kweli.
Ile insulin haitaingia mpaka ndani ya nerves kabisa kufanya nini?
Kuwatoa.
Kuwatoa. So inamaanisha after some time kwenye nerves kutakuwa kumejaa sukari. What happens to that nerve? Itakuwa na shida. Ndio pale wasikia mama akwambia kwamba miguu yake hapati hisia. Unaona?
Nasikia yani hafeel kabisa.
Tingling au hafeel. Sasa ile problem ama hiyo complication kulingana na ule ugonjwa wako, lao ungekuwa shikamiko, ilikuwa ikupate baada ya miaka 15. Lakini kwa sababu wewe wala sukari kila siku kisha ukitumia insulin, ile shida ya kupata baada ya miaka 5 au miaka 3. Unaona? So wewe unaona kwamba mimi sukari zangu ziko sawa, lakini unaona mtu ashikwa na ugonjwa leo baada ya miaka 5 akatwa mguu.
Kweli.
Unaona? So inamaanisha kwamba si kuwa ati wajaribu you can't cheat it. Huwezi kudanganya ukasema kwamba mimi pale pale nitajaribu nitumie. Na ndio hapo ndio shida inatokezea.